Bwana Zuhura, umekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wanapambana kama ulivyosema, mapambano yanaendelea na yanaendelea kweli kweli. Unazidi pia kuendeleza lile gurudumu la kina Zuhura ambao tunapambana, ukiachana na Zuhura Zuchu, ukiachana na Zuhura Mwinyi, mimi Zuhura mwingine anayepambana ni huyu hapa. Umekuwa ni mwanamke ambaye pia unafanya shughuli zako za upambaji, hususan masuala mazima ya makeup kwa sisi wanawake, lakini hata kwa wanaume pia. Na umekuwa pia ukiwafanyia wasanii tofauti tofauti. Tumeona Diamond umemfanyia mara nyingi sana, kina wengine wengi wengi hata kutoka nje ya nchi. Sasa hivi tumeona kwa Dulla Makabila. Kwanza hebu tuambie kazi yako hii, unapofanya kazi na hawa wasanii, ugumu huwa unakuwa uko wapi Zuhura?
Kitu chochote ukifanya kwa mapenzi, hata kama ukitokea ugumu unachukulia kama ni eneo la kazi. Kwa hiyo hata kama ugumu, wewe huwezi kuona kwamba ni ugumu kwa sababu ni sehemu ya kazi yako. Tofauti na kufanya kazi ambayo aidha wewe mwenyewe haupo, yani kuna mtu anafanya kazi kwa sababu tu anatakiwa afanye kazi. Kwa hiyo anaweza akakutana na changamoto yoyote, hata kama tu akawa hajapata chakula kwa wakati, akaona ni changamoto akakata tamaa.
Ndio.
Lakini ukiwa unafanya kazi kwa moyo na kitu ndo ulichokiwekeza na kuona kwamba hii kitu ni ndo maisha yangu, yaani hata mtu akikushindisha njaa siku nzima huwezi kuona ni ugumu, wewe utaona tu ni sehemu ya kazi, na huwezi kuongelea kwa mtu ukasema hii kazi nilifanya nilipata ugumu kadhaa na kadhaa. Yeah.
Kwanza hongera sana kwa hilo, kwa sababu unafanya kazi ambayo unaipenda kutoka moyoni.
Asante.
Ni kazi ambayo ulianza nayo Zuu, ama ulianzaga na kitu kingine afu ndo baadaye ukasema mimi naona kama vile naweza kuwaremba remba watu, ilikuwaje?
Nilivyokuwa ninasoma nafikiri nilimaliza chuo nakumbuka, maana na degree. Maana wengi wanaaminiki kwamba ukiwa unafanya hizi biashara zetu au kitu kingine hajasoma yule.
Ndio, bora leo waambie shoga yangu.
Ehe. Kwa hiyo nilipomaliza chuo nilikuwa natamani na ndoto yangu siku zote nilikuwa nasema siku moja nije kuwa na saluni kubwa, na bado nafikiri sijakamilisha hiyo ndoto.
Unakumbuka msanii wako wa kwanza ambaye ulianza wa kwanza kabisa wewe kumfanyia makeup alikuwa ni yupi?
Nakumbuka na nilianzaga na Diana Nyange, akaja Lina. Nilikuwa tunafanya ni unajua ile unafanya kama masiara, ni mtu anakwambia tu nifanyie makeup, nimemfanyia makeup akaniambia twende huko location ukasimama hata huo unanitafuta. Kiukweli nilikuwa kipindi kile nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa nikienda hata pale na shangani naona wanakaa muda mrefu sielewi, watu wengi. Baadaye sasa baada ya hizo video mbili nakumbuka ya Lina na Diana Nyange, ndio sasa director Kenny akanionaga kipindi kile, ndio nikafanya video ya kwanza WCB Tetema ya Diamond na Rayvanny.
Oh. Na siku ile ulifanyia watu wangapi makeup?
Ya Tetema. Video tunaiona ile watu walikuwa wengi sana.
Una madensa wengi sio?
Bora sasa hivi nikienda location naweza nikaenda na watu wa kunisaidia, tunaweza tukaenda wawili au watatu au wanne, ila zamani nakumbuka video nilikuwa naenda mwenyewe na wanawafanyia watu makeup wote, na nikimaliza najigawa naanza kufanya na touch up. Yani nilikuwa nafanya mwenyewe kama mwenyewe. Baadaye sasa ndo nikaja nikapata watu wa kunisaidia, na watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo kama ni models nikiambiwa 10 namaliza models 10 nakuja nawafanyia wasanii, tunaanza kushoot.
Vipi mkono wa kutetemeka siku ile sasa ndo unamfanyia makeup Diamond Zu? Au kukosea ukaweka foundation nyingi?
Yaani sio kwamba anaota, macho yake ya nyama anamwambia ndo huyo.
Ehe.
Sasa mkono hauwezi kutetemeka, ila nilikuwa kiukweli nilikuwa under pressure pia, kwa sababu ile video tulishoot, nakumbuka kuna location ya kwanza kabisa ilikuwa ni airport ile ya kule ya ambao wanasafiria sana watu kwenda ndege za Zanzibar nafikiri. Kwa hiyo tulifika pale, mimi nilipewa taarifa late. Hapo watu wote washafika, afu mimi natakiwa nianze kufanya makeup. Kwa hiyo nilifika pale nikiwa yani, kwanza jua ni kali sana, maana tushaingia hadi kule airport, natakiwa nimfanyie Diamond, natakiwa nimfanyie Rayvanny, afu nije niwafanyie model, afu tuame location. Kwa hiyo nilikuwa katika pressure kubwa sana, lakini nashukuru nilifanya tu vizuri.
Tumeona hapa juzi, ni juzi hapa kama siku mbili tatu zimepita. Nimekuona tena wajina tena, nimekuona tena kwa Bwana Dulla Makabila. Huyu ndugu yetu huyu ana zile habari za kufanya kitu alafu ana sitaki. Ana zile za vipi? Unapata ugumu kufanya naye kazi?
Hamna, Dulla ni ndugu yangu, yani naweza nikasema hivyo. Tangia nilivyomfahamu Dulla zamani sana, nakumbuka nilifanya hadi video yake ya Ningekuwa demu nadhani ile wimbo wake ule unakumbuka eh?
Mm. Mhm.
Nikambadilisha akawa mwanamke. Yaani tangia nifahamu.
Kumbe ile ulifanya wewe?
Ile nilimfanyaga makeup kwa mara ya kwanza, tukafanya video yake ile akawa mwanamke, akavaa wigi, nadhani unakumbuka.
Eh.
Nilimfanyia, natakia nifahamu hapo. Yaani Dulla ni kama ndugu, kwa sababu yeye mwenyewe anaitaga dadangu, anasemaga ukitoa dada zake Amina sijui nani, anasema wewe pia ni dada yangu.
Mm.
Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa.
Mm.
Kuna sehemu hata ukiona video yangu ile tunafanya makeup, kuna sehemu alikuwa ananipiga.
Mm. Eh.
Kwa sababu nilikuwa namfanyia makeup, anaongea, unajua Dulla anapenda kuongea. Kwa hiyo nikawa kama namfunga mdomo, akaniambia unanifunga mdomo mimi.
Mm.
Kwa sasa hivi tumekaa kwa wasanii, huku kwengine mtaani unawafanyaje sasa? Au kuna vijana ambao wanakusaidia huku chini?
Hapana, nakuwa ofisini, ikitokea kazi ya video naenda kwenye video, kazini nipo, maana nisikudanganye. Yaani humu ofisini kuna changamoto sana. Mtu anakuja hapa hata kama yani mimi nikiwa mimi sipo, mtu anaondoka anasema nilikuja ofisini kwako sijakukuta, kwa hiyo sijafanya makeup. Mwingine anapiga simu anasema kabisa nahitaji unifanyie makeup, Zuhura mwenyewe anifanyie makeup.
Mm.
Lakini wateja wetu sasa hawaelewi. Wao akifanyiwa na mtu anasema nienda pale akanifanyia mwanafunzi wake.
Mm. Kwa hiyo hii ndio inakuja ile kwamba siji dukani mpaka awepo mwenye duka.
Mwenyewe.
Lakini kiuhalisia kabisa tunatakiwa sisi kama wateja na binadamu tufahamu kwamba katika ofisi lazima mtu, yani hauwezi kufanya kitu kimoja, na ndio maana hata katika kampuni watu wanaajiriwa.
Eh. Lakini kuna vitu ambavyo pia tumevipata hapa kuhusiana kwenye biashara, kwamba kuna watu hawaji kwenye biashara yako mpaka uwepo wewe.
Mpaka uwe mwenyewe.